Wadau wa mpira tunaipongeza Taifa Stars kwa ushindi waliopata wa bao moja. Watu wengi wamekuwa wakidharau ushindi wa goli moja, lakini leo hii kwa Stars inaposhinda goli moja kila Mtanzania anafurahi. Na hii inatufundisha kwamba matokeo yote yanayopatikana kwa timu unatakiwa uyaheshimu na uyapokee kama mwanamichezo. Kwa hiyo tunaipongeza Stars na tunaamini sisi kama wana michezo Stars wanaweza wakatubeba. Tumeona wenzetu Twiga Stars walichokifanya. Kwa hiyo naamini hata kwenye Taifa Stars wanaweza wakafanya kitu kikubwa zaidi ya Twiga Stars. Kwa hiyo kwangu mimi sina shaka nao na uhakika kabisa tunakwenda kufuzu.
Leo Young Africans imeibuka na ushindi wa goli 1-0.
Na amecheza vizuri, amecheza vizuri sana, lakini mimi binafsi kuna mchezaji mmoja kama mlimuona ameingia, lakini Watanzania wengi hawamjui, anaitwa Joseph. Kwa hiyo mimi nilikuwa namwangalia yule. Unajua hizi mechi za kirafiki zinapotokea watu wanapata chachu ya kutazama kitu kimoja kimoja na si ushindi zaidi, umeona? Kwa hiyo mimi binafsi niseme ingizo la yule mchezaji ambaye ni mgeni, Watanzania wengi hawamfahamu, binafsi nimevutiwa na kiwango chake, ni mchezaji mzuri, kama atapata nafasi huenda dirisha dogo, kama tutamuongeza pia anaweza akatusaidia. Lakini all in all wachezaji wamepambana, wamecheza, tumeona. Unajua Yanga inapocheza na hii ni kwa vilabu vyote, labda tuwaambie tu kwamba unapoambiwa unakuja kucheza na Yanga kwenye mechi ya kirafiki usivae jezi zenye viashiria vyovyote vya rangi nyekundu, kwa sababu ukishavaa tu jezi aina hiyo lazima tukushone. Mmeona hawa vijana wamekuja, kulikuwa kuna uwezekano wakavaa jezi zao zingine, lakini wameamua kuvaa nyekundu. Na wewe unafahamu Yanga inapokutana na jezi yenye yote yenye rangi nyekundu automatically lazima tuwashone. Kwa hiyo tumewapa kipigo kulingana na dozi ya mgonjwa. Uwezo kumpiga JKU goli nyingi ili iweje, wakati ni mechi ya kirafiki, mwalimu ana test baadhi ya wachezaji, ana test mifumo. Kwa mwisho wa siku tumeridhishwa na performance ya mchezaji mmoja mmoja, wengi ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza leo wamepata nafasi, tumewaona. Kwa hiyo tuna uhakika sasa hivi tuna kikosi kipana, kwa maana wachezaji ambao hawapo ndani na ambao wapo waliobaki wakijumuika, tunapoelekea kwenye michuano yote, mimi na uhakika msimu huu kwa mwana Yanga yoyote anatakiwa tu ajiandae kupokea ubingwa. Yaani hakuna mtu wa kutuzuia. Sio kama umeelewa. Kwa sababu hii kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza ndio wamecheza. Wote mmewaona. Alafu kuna wachezaji wengine wanapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza hawapo. Kwa hiyo ukijumuisha hawa na wale ambao hawapo, sidhani kama kuna michuano itakayokuja hapa mbele yetu sisi tutakosa kuchukua ubingwa au labda ushindi wa aina yote. Hakuna mtu wa kutuzuia, tutamfunga mtu yoyote, na mimi naongea nikiwa na confidence. Tena nishawaambia mpaka wana Yanga msimu huu tukikosa ubingwa basi waniulize mimi. Sababu msimu uliopita silikuwa engineer. Sasa msimu huu akikosa ubingwa aina yoyote waniulize mimi. Sababu nina uhakika. Kwa sababu mimi kwanza kama mwanachama wa klabu Yanga naifuatilia timu yangu na naijua ubora wake. Najua ikiwa na udhaifu nafahamu, ikiwa na ubora nafahamu. Na nyinyi wenyewe mmeshanifuatilia kwa muda mrefu. Ikiwa dhaifu huwa tunasema madhaifu yake yanarekebishwa. Msimu huu amerekebisha almost kila kitu. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna sababu ya kukosa ubingwa. Tunakwenda kuchukua ubingwa, ndio maana nimekuambia. Kwa sababu nimekuwa nikiwaaminisha mashabiki kwa muda mrefu. This time ndo nawaambia sasa, sijawahi kusema hii kauli. Yanga hii wao wanaona goli moja, unajua kuna mifano midogo tu. Wewe ukishaona goli moja ni jepesi. Na wewe si wewe, kwanza goli moja ndio tamu. Uzuri wa goli moja linawahi. Kwa hiyo ni hivyo. Binafsi nimefurahishwa na performance kwa ujumla, na tunawapongeza wachezaji na benchi la ufundi. Na tunajiandaa kwa mechi za ligi sasa. Tunaenda kucheza na KMC, kutoka hapo tunacheza na Azam, ni mechi ngumu. Na ndio maana unaona ziko nje ya Dar es Salaam. Tunahakikisha kabisa kwa sababu mimi ninavyofahamu, kwanza ukiacha tu timu kama timu, mchezaji kama Diarra yeye mwenyewe anakuambia mimi ni Mr Clean Sheet. Yaani huwa na tabia kucheza mechi 10 bila kuruhusu goli. Umeelewa? Kwa hiyo yeye ina maana yeye kama kipa anataka amalize mechi 10 bila kuruhusu goli. Kwa maana yake hapo tayari golikipa amekwisha jitoa. Kwa hiyo ina maana kwa timu yetu kwa ujumla na uhakika tunaweza tukaenda kushinda mechi 10 pasipo kuruhusu goli. Ngwa. Watu waniulize mimi si nipo hapa. Umeelewa? Waniulize bwana, wewe ulisema Yanga hii itachukua ubingwa. Sasa mbona haijachukua? Mimi najikomiti mwenyewe.
Si umeelewa? Kwa sababu na uhakika wa kikosi kilichokuwepo, tunakwenda kuchukua ubingwa na hakuna wa kutuzuia. Tutapiga yote. Kwanza kwa mfano kama hawa wenzetu watani zetu, hawa lazima tupige mara 4. Sio kama umeelewa? Lazima tuwashone mara 4 msimu huu kwa sababu tuna hasira nao. Wao wamechukua ubingwa mara 4 wa ligi. Sisi ule ubingwa mara 4 kwa msimu huu mmoja tuwafunge wao kwanza mara 4, alafu tuchukue ubingwa. Alafu tuchukue ubingwa miaka 6 mfululizo kudadeki. Yaani hamna wa kutuzuia mimi ninavyokueleza. Kwa sababu una kocha Nabi, una Kaze. Hao wote wachawi wa dabi. Si umeelewa? Lakini una mkurugenzi wa ufundi Papa Zahera, naye ni mchawi wa dabi. Kwa hiyo lazima Kaze akushone, Nabi amekwisha washona, afu lazima tena Zahera naye akushone, afu lazima wote washirikiane kwa pamoja wakushone. Kwa hiyo mtu wa kutuzuia hapa ni nani? Mimi naona mpinzani wetu kwa msimu labda sijui, kwa sababu Azam naye mwenyewe anateteleka, Simba ndio huyo mbovu. Labda sijui timu za mikoani yoyote itakayojitokeza labda ndo wawe mmoja wapo. Hatujaona mpaka sasa hivi wa kutuzuia. Sasa inawezekana akachomoza mmoja.
It's not a game. It's a rich thing.